Na Kenya imeandaa mkutano muhimu kuhusu mbinu za kielimu za sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, yaani STEM, chini ya Wizara ya Elimu. Mkutano uliofanyika katika taasisi ya CEMASTEA Karen jijini Nairobi, ukilenga kuingiza mbinu za kujifunza kwa kucheza katika taasisi za elimu ya msingi. Na viongozi muhimu kutoka Wizara ya Elimu pamoja na walimu walijadili jinsi ya kuimarisha elimu ya STEM katika shule za Afrika, wakitoa matokeo ya utafiti kukuza mazungumzo kuhusu mikakati ya kuingiza masomo ya STEM, kuhakikisha umahiri wa wadau, dhamira ya wadau, samahani mtazamaji, na kuelekeza sera kulingana na mienendo ya kimataifa. Mumbi Waweru na mengi zaidi.
Mkutano wa sera, tukio muhimu katika sekta ya elimu, unalenga kuboresha elimu ya STEM barani Afrika. Viongozi na walimu wametoa matokeo ya utafiti na kujadili umuhimu wa kuingiza masomo ya STEM katika mtaala. Wadau wamesisitiza umuhimu wa kuelekeza sera za elimu ya STEM kulingana na viwango vya kimataifa ili kukuza uvumbuzi na maendeleo. Alex Magu, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha athari za STEM Kenya, alisisitiza umuhimu wa kuunganisha teknolojia mpya ili kudumisha maendeleo ya haraka na kuhakikisha kuwa nguvu kazi ya Afrika inakidhi mahitaji ya kazi ya STEM.
Ladies and gentlemen, it is essential that we align implementation of policies governing STEM education to global trends and demands of the 21st century.
Mkutano huo ulizingatia pia kuunganisha sera za elimu ya STEM na mienendo ya kimataifa ili kuchochea uvumbuzi na maendeleo. Daktari Elijah Mungai, akimwakilisha waziri wa elimu, alisisitiza jukumu muhimu la STEM katika mtaala wa ujuzi CBC na umuhimu wake katika kuandaa wanafunzi kwa ajira za viwandani. Nayo tume ya huduma ya walimu TSC ikisisitiza umuhimu wa kuendelea kuwajengea uwezo walimu na kufuatilia ili kufundisha masomo ya STEM kwa ufanisi.
Kenya is committed to the implementation of SDG 4, Agenda 2063, CESA, and the objectives of ADEA SQN. The government has launched the fourth term medium-term plan of the Vision 2030, which is 2023-2027, which embodies the Kenya Kwanza government's bottom-up economic transformation agenda for inclusive growth. Under human capital development in the social sector pillar, strengthening of science, technology, engineering, and mathematics is one of the priorities and interventions that will be pursued to achieve the envisaged sector outcomes.
We are saying in this policy dialogue, for us as Teachers Service Commission, it is a very critical step in order for us to be able to talk to one another and be able to say we need countries to think about industrialization and the future of economies. The countries that are progressing in this world, they are actually progressing because of the enhancement and the policies they are put on board on STEM. And therefore, as Teachers Service Commission, we are happy to be part of this meeting, and we are looking forward to continue collaborating with ANDEA and with CEMASTEA to be able to make this a reality in our country, Kenya.
Uungaji mkono wa Umoja wa Afrika kwa elimu ya STEM ulisisitizwa, ukitatua changamoto ya nguvu kazi sasa, kutochukua kazi za STEM na kuonesha dhamira ya kuboresha elimu ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati barani Afrika. Mumbi Waweru, Dira ya Hope TV.